Kwa faida ya wote, Moody's ni kampuni au shirika ambalo huwa kwanza linaheshimika sana dunia nzima, linatoa viwango au ratings za hali ya tuseme ya biashara na uchumi ya nchi, na ikikupa rating fulani Moody's inachangia jinsi wawekezaji watakavyokuona au mashirika yatakavyokuona. Kwa mfano kwa wale mnafuatilia mtakumbuka 2020 Moody iliwa downgrade South Africa into what they call junkie status. Maria, ukiwa kwenye Moody wakikuweka kwenye kitu kinaitwa junkie status, manake hali yako ni mbovu.
Ndio, ndio, ndio,
Ni kipindi kile ambacho South Africa na Ramaphosa walikuwa wanapitia hali ngumu, lakini ni kweli kwamba mwezi Oktoba mwaka huu Moody wali revise rating ya Tanzania wakawa na conclusion kwamba rating ya Tanzania sasa inakuwa very positive. Na nakumbuka manake nilisoma ile ripoti, walikuwa wamesema kitu kimoja very interesting kwamba the reason wana upgrade Tanzania kwamba ni a bit of a positive outlook ni kwa sababu kwanza political risk zimepungua kwa mujibu wa wao walivyokuwa wanasema, alafu walikuwa wanasema kwamba the new government ina approach tofauti jinsi ya kuengage na mashirika ya kimataifa. Alafu kingine which I think was very interesting to me na nafikiri ni kwa wote ni walikuwa wamesema kwamba serikali imeonyesha kwamba kuna effort za kuimprove reliability of national statistics, kwamba inaonekana miaka 6, 7 kama tunavyofahamu kulikuwa kuna tatizo la kupika takwimu. Sasa ni kama serikali imeonyesha, we're not sure kwamba serikali imeonyesha kuna dalili za kutengeneza data ambazo zina reflect ku TBC inakuwa live kwenda kutoa mgao, mashirika hayo yanakuwa na hasara.
ndio, ndio.
Zilikuwa ni zile sinema za bwana yule aliyepita. Sasa Moody wakatoa hii ratings Oktoba, miezi miwili tu imepita, kwamba saa hizi Tanzania tunakopesheka. Yani ndio nafikiri ndio hata msishangae kuona kila siku sasa waziri ana saini mikuji akishakupa hiyo ratings kama hiyo na comment kama hizo nzuri, manake ukiingia sokoni kwenda kutafuta mikopo unakopesheka. Obviously I hope hatujaenda Somalia kama nilivyoona watu wa Twitter wameweka. Lakini Maria, nitaka tu niseme hiyo kwamba yeah, nitaka niseme hiyo kwamba ni kweli kwamba Moody's wali revise hiyo rating mwezi Oktoba na wakatupa comment ambazo ni very flattering, yani zimeonyesha kwamba, which I'm also very critical kwa sababu Moody's wamejaribu kuonyesha as if nchi imetoka kuwa North Korea kuwa Marekani kwa miaka miwili, which I think sio hivyo, lakini ndio rating waliotupa.
Masihara. Ehe,
Yeah, kwa nitaka tu nizungumzie hiyo, lakini kuna kitu kingine nataka niseme Maria kwamba mtakumbuka mwezi Machi au April mwaka huu pia IMF na World Bank walitoa joint report wakasema kwamba kuna kitu kinaitwa debt distress, maana ya
ndio, sawa, ndio, ndio,
najaribu kutafuta lugha rahisi, yani hali tuseme ni kama hali ya deni inavyokuwa. Sasa Tanzania ilionekana kwamba debt
ya kutahadharisha au
kama tahadhari ya deni au sijui distress Kiswahili chake kitakuwaje, lakini mwezi Machi mwaka huu ile report ya IMF na World Bank ilisema kwamba ile debt distress level ya Tanzania imetoka kutoka low kwenda moderate, kwamba riziki yetu ya kuwa kama Sri Lanka au kama kuwa Zambia au kama Ghana saizi ilitoka, tulikuwa riski ya chini sana, lakini sasa tumeenda riski ya tuko kwenye level ya kati moderate, ambao pia sio dalili nzuri sana. Japokuwa tuwe pia critical na watu kama hawa. Maria, mkumbuke IMF na Benki ya Dunia ndo walikuwa wanampraise Magufuli, walikuwa wanatumia lugha moja inaitwa the miracle tax collector.
ndio,
That's ndio jina walikuwa wanamuita Magufuli.
ndio, nakumbuka.
Na mkumbuke kwamba TRA ilikuwa ina cook numbers na obviously baada ya huyu mtu kuondoka tumeona kwamba takwimu nyingi zilikuwa zinatengenezwa, lakini haya mashirika ambayo leo yanakuwa very critical pia yalikuwa part of the problem. Kwa hiyo the World Bank is part of the problem, the IMF has been part of the problem. Hawa ndio walikuwa na wenyewe ni part ya praise singers.
Kabla sijaja kwenye swali lako, kuna kitu kimoja tu nitaka nizungumzie ambacho nafikiri ni muhimu kwa mwananchi wa kawaida. Swala, Maria, la kwa sababu tunazungumzia kwamba tunakopa mikopo mingi, sasa tuna watu kama pia watu wafahamu kwamba pia pressure ya kulipa inaongezeka.
Sawa sawa.
Yeah. Ambayo lugha wanatumia inaitwa debt servicing, yani kuservice mkopo yeah, au kulipa deni.
Kulipa deni, kulipa deni.
Sasa ukiangalia miaka ya karibuni kumekuwa na hili tatizo la debt servicing dunia nzima kuwa kubwa sana kwa nchi ambazo zinakopa.
Ndio.
Mtakumbuka tuliona yaliyotokea Sri Lanka ambapo wale wananchi walienda kuvamia ikulu wakakaa kwenye swimming pool kwa sababu Sri Lanka ilikuwa inatumia asilimia 70 ya pato la taifa kuservice madeni ya kimataifa, 70% of the total GDP kama debt service. Ghana ambapo nipo, kama mnafuatilia, inapitia kipindi kigumu saa hizi, inafanya kitu kinaitwa debt restructuring, inazungumza na IMF na watu wengine. Ghana ilikuwa inatumia, mwaka jana imetumia asilimia 45 ya mapato kufanya debt servicing, this year ni 50%. Sisi mtakumbuka kwenye hotuba ya bwana waziri ya bajeti ya mwaka huu, kama Maria mtakumbuka, bajeti yetu is 41.4 trillion,
Ndio. Yes.
nafikiri kama nitakosea mtanikumbusha hapa, lakini nakumbuka ni 41.4 I think or 5 trillion ndio bajeti yetu nzima, lakini serikali itatumia trilioni 9.09 kama kwa kulipia madeni kama debt service. Hiyo, Maria, ni asilimia 22 ya bajeti nzima.
Hatari.
Yeah, sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha, naona yuko hapa Catherine na watu wengine wa uchumi, kuna kitu wachumi wanaita kwamba unapokuwa na hela, unapotumia hela nyingi sana kufanya debt servicing, kulipa mkopo, which kama nilivyosema hapa 22% leo tuko, tukiendelea na appetite ya kukopa tutafikia level ya Ghana, tutafikia level ya Sri Lanka. Obviously sijui kama watu watakuwa na nguvu za kwenda mtaani kama ilivyoenda Sri Lanka, lakini sio dalili nzuri. Sasa the point ni kwamba, Maria, unapofanya debt servicing, kuna debt servicing ina crowd out public spending, kwamba tuchukulie tu kirahisi kwamba tumetumia asilimia 22 ya bajeti ku service deni la taifa, si ndio?
Ndio.
Hii ni trilioni 9. Hii trilioni 9 ingefanya vitu vingi sana kwenye maisha ya kawaida ya mwananchi, kama kwenye huduma za maji, umeme, kulipa walimu na manesi, kuajiri na kufanya vitu vingi, lakini tumetumia hiyo, na hizi ni government figures, hizi sio figures ambazo tunasema tu kwamba serikali yenyewe, watu wakasoma ile bajeti kwamba asilimia trilioni 9.09 itatumika kulipa deni la taifa, ambayo nimetoa tu kwamba hapo ni asilimia 22. Kwa hiyo kuna implication kama hii. Sasa hilo umelizungumzia hilo swala la makampuni binafsi na nimeona pia watu wanazungumzia kwamba kuna pia deni kutokana na sekta binafsi. Ripoti iliyopita ya Benki ya Tanzania ilizungumzia kwamba hili swala la deni la ndani, domestic debt kwa mashirika ya ndani, kutokana na, walizungumzia kwamba kumekuwa na mostly ni kutokana na arrears, kwamba haya makampuni yamekuwa yalipwi.
Ndio. Ingawa iko kwenye external debt, by the way, hii ya private sector.
Okay, imekuwa categorized kama kwenye external debt.
Yes, private sector imewekwa kwenye external debts, ndo sasa inachanganya na ndicho ambacho nimeona hata Mwigulu anaizungumzia, lakini kama huna taarifa hiyo, basi labda ngoja tutamcheki na Catherine baadaye kama yeye ana hiyo taarifa. External debt, yani mkopo wa nje, na mwaka jana Oktoba ilikuwa bilioni 7.3 US dollars, sasa hivi ni hiyo hiyo bilioni 7.3. Kwa hiyo sio kwamba imeongezeka, iko vile vile. Kwa hiyo hata whatever the case, sio sahihi, lakini kwenye hiyo bilioni 7 inaonyesha kwamba bilioni 6 ni DOD Disbursed outstanding debt, yani ndo deni yenyewe, na kuna interest arrears ni bilioni 1 kwa private sector.
Okay, basi hiyo Maria nitaomba nita comment maybe next time nikipitia hiyo report.
Hamna neno, usijali, usijali.
Lakini kwa kumalizia tu niseme kwamba going forward kutokana na kwa mfano hiyo rating ya Moody's kwamba inaonyesha saizi kwamba dunia nzima imeambiwa kwamba Tanzania inakopesheka.
Ndio.
Kwa hiyo mtakuwa mnaona sana press conference nyingi kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, waziri amekaa na mtu ana sign mikopo. I think we should expect that. Kuna rumors pia, Catherine na watu wengine nimesikia rumors kwamba tunapanga pia kuissue Eurobond. Maria, utakumbuka tumewahi kuissue Eurobond Maria, labda uelezee watu Eurobond, labda uelezee, yeah.
Yes. Yes. elfu mbili kumi na tatu.
Mara ya mwisho tuliwahi kuissue Eurobond 2014 ya kwanza, lakini nasikia kuna rumors pia tunataka tuissue Eurobond nyingine. La mwisho Maria, briefly ni kwamba kama nchi inabidi tujiulize kwamba nini kimetokea katika sekta yetu ya fedha, hasa hasa kwenye benki yetu, Central Bank ya Tanzania, the Bank of Tanzania. Historically, miaka ya karibuni tulikuwa na governor Professor Benno Ndulu, kama mtamkumbuka Maria.
Ndio, tunamkumbuka sana.
Yeah, I'm not saying kwamba Benno Ndulu was perfect, lakini Benno Ndulu was one of the best central bankers in Africa, if not in the world. Tuzo nyingi nyingi tu. Lakini leo we have a central banker who is a very good tax lawyer, ni professor wa sheria za kodi. He's not a mainstream economist. He's not a mainstream central bank governor. Tuna shida ya hili tatizo. Sasa mimi nilifikiri rais akiingia atafikiria hili swala, kwa sababu if you ask me, I think pia tuna tatizo with central bank leadership na philosophy ya central bank tulionayo, kwa sababu tumerelegate kutoka kuwa na one of the best central bankers kuja kuwa na mtu ambaye, I'm sorry to say, kwamba ana boronga boronga vitu vingi.